Anasema akikasirika, akitaka kunishambua, ndipo nilipokuwa namshika kinywa nampasua, anakufa hapo hapo. Masikio ya Sauli anasikia, akasema what? Akasema ndio ushuhuda wangu mzee. Alafu kuishia hapo, akasema wala sio simba tu, hata mnyama mwingine ambaye anatisha wa porini mimi nimewashinda. Yuko dubu, anasema dubu akija namfanya hivyo hivyo kama vile simba alivyofanya, na nina ushuhuda nimewaua hao simba na dubu kwa sababu Bwana yuko pamoja na mimi. Nataka nikwambie usichezee mafuta. Mafuta yakiwa juu yako unakuwa ni mtu wa tofauti. Mambo uliyokuwa huwezi unaanza kuyafanya. Mambo ambayo ulikuwa hujawahi kuyawaza unaanza kuwaza. Mambo ambayo ulikuwa unakiri kushindwa unajisikia sasa inawezekana. Ninakwenda kumaliza kuonyesha umuhimu wa mafuta. Siku moja Bwana Yesu akasema, alipoianza huduma Isaya 61, akasema Bwana amenitia mafuta. Amesema Bwana amenitia, anasema Roho Bwana yu juu yangu. Haleluya. Maana Bwana amenitia mafuta. Alafu anasema amenitia mafuta maalum. Anasema ni wahubiri maskini habari njema. Anasema kuwaganga waliovunjika moyo. Anasema kutangaza kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana kwa ajili yao. Anaendelea anasema mambo mengi, wale waliona huzuni kuwapa furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Haya Yesu aliyatangaza kwamba ametiwa mafuta kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa juu yake, na kwa sababu ametiwa mafuta anaweza kuyafanya hata mambo magumu yale ambayo hayakuwezekana sasa yanawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Mafuta, tutafute mafuta. Mtu mwingine aliyetafuta mafuta tukaona matokeo yake. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mwingine alikuwa ni Elisha. Biblia inasema Elisha alikuwa msaidizi wa Elia. Na Elia kama bosi wake, jamaa alikuwa na upako yule. Haleluya. Sisi sote tunajua neema aliyokuwa nayo Elia. Sasa huyu alikuwa siku zote anaangalia, lakini sasa moyoni mwake ulipofika wakati wa Elia kuondoka, yeye pia kaazimia moyoni mwake. Haleluya. Akasema huyu mzee kwa kiwango chake hiki ni cha hatari sana, lakini mimi nataka mara mbili ya neema alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyotangulia kuongea mtumishi wa Mungu, ukinia, haleluya, ukikiri lile jambo ambalo unalikiri unakwenda kulipokea. Kwa hiyo Elisha akasema anahitaji double anointing, anataka mafuta mara mbili. Unajua haikuwa rahisi. Wakati anamtafuta, anamfuatilia Elia, kulikuwa na vikwazo kama vinne. Mtu ambaye anataka kuifikia hatima yake, usikwepe vikwazo. Pokea uwezo wa nani? Wa Mungu kuvusha vikwazo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiendelea kukwepa, haleluya, utapoteza miaka yako na utafika mahali utakufa ukiwa huna kitu. Lakini kubali kulipa gharama kwa maelekezo ya Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Elisha akasema, akaanza kumfuata Elia. Elia anasema yuko Gilgali, anasema Elisha baki hapa, maana Bwana ameniita niende mahali fulani. Kwa neema ya Mungu na kumpa macho ya kuona, akasema nakataa katika jina la Yesu. Haleluya. Kama Mungu aishivyo na roho yako ishivyo, sitabaki Gilgali. Nataka nikwambie usibaki Gilgali. Haleluya. Unaweza ukachukua hatua zaidi katika maisha yako ya kiroho. Usibaki mahali pale ulipokuwa siku zote. Tafuta ongezeko katika jina la Yesu. Tafuta badiliko katika jina la Yesu. Tafuta kushinda katika jina la Yesu. Usibaki yule yule, jiongeze kwa njia moja au nyingine, ikiwa ni kimwili au kiroho. Haleluya. Ikiwa ni kibiashara au kielimu, hakikisha kwamba unakuwa unaongezeka. Elisha alikataa, akasema Gilgali siwezi kubaki. Wakamwambia, akaendelea na safari. Alipofika Yeriko, kama sikosei, kama si nitakuwa nimeluka. Alipofika Yeriko, Elia karudia, baki hapa maana Bwana amenihitaji huku. Kama vile kulikuwa na siri kubwa sana kati ya Mungu na Elia. Jamaa akasema hapa sibaki, kwa sababu hapa sio hatima yangu. Haleluya. Usichoke haraka. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Watu wakikukatisha tamaa usikubali haraka. Bwana apewe sifa. Songa mbele. Tazama maono ulionayo. Anasema pasipo maono watu wanaangamia, lakini palipo na maono watu hujihifadhi, watu hulinda. Haleluya. Watu hujizuia kwa sababu maono yapo.
Kwa sababu Elisha alikuwa anajua anataka nini, hakuvunjwa moyo na watu, hakuvunjwa moyo na wapambe, akasonga mbele. Wakati anaendelea mbele, akakutana na kikwazo kingine cha manabii. Wakasema, hilo unajua bwana wako leo anakwenda kuchukuliwa. Aliposikia anazomewa akasema, nyamazeni maana najua. Unajua katika maisha yako lazima uwe na hapana katika maeneo mengine. Haleluya. Kuna mahali unatakiwa useme hapana. Kuna watu wanakuzunguka, kuna wakati unatakiwa useme hapana. Kuna wakati ni marafiki wanakupeleka mahali, lazima uwe na neno hapana. Na hasa kama unajua kabisa wanakupeleka mahali ambako siko. Usiwe mwepesi wa kuchukuliwa na upepo wa kila namna. Jina la Bwana libarikiwe. Tunza hatima yako. Linda hatima yako. Hifadhi njia yako. Haleluya. Akafika Yordani, akaambiwa, Bwana baki hapa. Jamaa akakataa, akasema kama Mungu aishivyo na kama roho yako ishivyo, sitabaki ng'ambo hii, nitavuka na wewe. Haleluya. Jamaa alipofika Yordani, akamuona bosi wake anachukua koti, akapiga maji. Maana jamaa alikuwa na upako. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza kwa habari ya upako unaoweza kukuvusha. Haleluya. Hata leo hii tunazungumza upako unaweza kukuvusha. Kuna upako Mungu ameuandaa kwa ajili yako. Kama sikio lako litakuwa sawa sawa, kama maandalio ya moyo yamewekwa sawa, kuna upako ambao Mungu anataka kuachilia, wala hautahangaika. Oh, haleluya. Mungu akiachilia kwako, nataka nikwambie hautahangaika. Hatima yako itakuja kwa kasi, hatima yako itakuja kwa wepesi, kwa sababu yule azuiaye hayupo tena. Akapiga maji, Biblia inasema maji yakatindika, wakapita pakavu, wakajikuta wako ng'ambo ya pili. Jamaa akamwangalia, jamaa amekwepa vikwazo vyote hivi, sasa nifanyeje? Akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akasema nataka double anointing. Nataka upako mara mbili. Haleluya. Kiu yako ni nini jioni ya leo? Naomba tusimame kidogo. Kiu yako ni nini? Kiu yako ni nini? Nimalizie kwa kusema yale maneno ambayo watumishi wa Mungu walisema kuanzia jana. Kwanza akasema Mungu anaongea. Amini kwamba Mungu anaongea.